The Republic of Kenya.
Maafisa wa kilimo nyanjani kutoka maeneo ya ukulima katika miwa katika eneo la Bonde la Ufa na mkoa wa Nyanza wametakiwa kutoa mafunzo ya kutosha kwa wakulima hao maeneo hayo kuhusu mbegu za kisasa zilizoidhinishwa kikamilifu na serikali ili kuongeza uzalishaji wa sukari na kupunguza uagizaji wa bidhaa hiyo kutoka mataifa ya nje. Baadhi ya wakulima kutoka kaunti za Kericho, Nandi na kaunti ya Kisumu wanasema kupungua kwa uzalishaji huo kumechangiwa pakubwa na wawekezaji mbalimbali kwenye viwanda vya sukari kwa kuwa hulazimishwa kukata miwa yao kabla haijafikia urefu wa futi 8 unaohitajika baada ya kukomaa. Aidha, sekta hiyo ya sukari inatarajiwa kuimarishwa zaidi baada ya sheria mpya inayolenga kushughulikia mahitaji ya wakulima ya miwa kubuniwa mwaka jana, huku bodi ya sukari nayo itakayoshughulikia rasmi ikitakiwa kutenga fedha za miundombinu kwa wakulima na kusambaza mbegu za kisasa ili kuleta mabadiliko mengi katika sekta hiyo.
Production yetu kama wakulima, na chenye inatufanya hivyo ni sababu mahitaji yetu kama wakulima imeenda juu, hatuna elimu ya kutosha. Tukipata production ya kutosha, hakuna vile tutafanya importation, lakini kama hatuna production ya kusustain sugar supply, itabidi serikali wafanye importation.
We are going to have the sugar board coming back to life. And with the sugar board, we are going to have a lot of funds. One is for cane development, seed providing to the farmers quality seeds, the varieties of cane which can mature within 9 months. We roll out the seed canes, give it to more farmers. Mosop, you can do more cane farming, and we supply to all these factories because we need more cane and we need more sugar for our country instead of importing from foreign countries.
Wavuvi katika ufuo wa Rongo, eneo bunge la Seme kwenye kaunti